Na mara kuamini. Amina, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutaenda kuongozwa kwa kipindi cha kumwabudu Bwana. Najua kana kwamba Mungu atatenda zaidi. Kwa hivyo wageni wetu tumewakaribisha sana, msikie mko mahali ambapo panastahili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wako na furaha asubuhi ya leo? Haleluya.
Amen.
What God can do.
No man can do.
Haleluya. Ni asubuhi njema. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nashukuru Mungu ni kwa ajili ya kutupa siku ya leo tukaweze kumwabudu katika nyumba lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo basi tunapoenda kumwabudu, inua mikono yako, nyenyekea mbele za Bwana, mpe Yesu moyo wako akaweze kukuhudumia. Inua mikono yako, sogea mbele za Bwana, andaa ibada ndani ya moyo wako ili Yesu akaweze kupata nafasi ndani yako. Kuna wengi siku ya leo walikuwa wanatamani kuingia kwa nyumba lake, lakini hawangeweza kwa sababu wengine wamelazwa kwa hospitali, wengine ni wagonjwa mahututi. Sisi ni nani bali tukose kumwabudu?
Pokea sifa asubuhi ya leo Bwana, maana hakuna mwingine mwenye uweza kama wako. Tuko hapa Bwana tukiamini unaweza. Tuko hapa Bwana ili tukakutane na wewe Bwana. Katika ibada ya leo tunakuhitaji zaidi. Katika ya ibada ya leo Bwana tunakuhitaji Bwana. Usituache, usitupite bila kuhudumia mioyo yetu, maana wewe ni mtakatifu. Tunaamini ya kwamba ibada ya leo utaenda kufungua wengi. Tunaamini ibada ya leo utaenda kuponya wengi. Tunaamini katika ibada ya leo utaenda kuinua wengi. Pokea sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu, na sote tuseme amen. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi tunaenda kumsifu Bwana. Msifu ni kama hautamsifu tena. Bwana Yesu asifiwe. Imba ni kama hautaimba tena. Ukikumbuka kuanzia mwezi wa pili hapo. Bwana asifiwe. Kuna haki hatukuwa nayo, na siku ya leo tuko nayo mpendwa. Tunafaa kumwimbia Bwana kutoka kwa mioyo yetu. Haleluya. Twende pamoja tumsifu Bwana, maana Yesu ni mwaminifu. Haya, pigia Yesu makofi. Piga, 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 piga. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua
Unaweza ukaketi, Bwana ataenda kujitukuza, Yesu ataenda kutenda makuu, kwa sababu kila wakati Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo basi karibuni nyote katika ibada ya mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyote mmehitimu kuingia ibada ya siku ya leo. Bwana akubariki na neema ya Bwana ikashuke juu yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Tukijua kwamba mchana wa leo ni mchana mwema ambao Yesu ako na kusudi na mpango kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati wote wapendwa, tukimtumainia Bwana, bila shaka tutashinda na Mungu ataonekana kwa kila mbinu, kwa sababu yote kwa Mungu inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Kwa hivyo nafikiri leo ni ibada ya tatu tangia tulipoanza ama wakati kanisa zilipofunguliwa. Hii ni ibada yetu ya tatu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Namba tatu, nambari ya Bwana. Hivyo najua kwamba siku ya leo kuna mambo makubwa zaidi yale Mungu ataenda kufanya kwa ajili ya ibada ya mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Na kwa hakika ushindi wa Mungu mtauona na Bwana atatenda makubwa, kwa kuwa Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi wapendwa, changamoto zinazo ziko ama yale mambo ambayo tunakumbana nao, lakini Bwana akiwa upande wetu, shetani hana mamlaka hata kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Na kwa hakika Mungu atatupa ushindi kwa kila mbinu na kwa kila hali, kwa sababu Mungu anapendezwa na wale wanaompenda. Mungu aliniambia kwamba Mithali 8:17 inasema ya kwamba yeye Mungu hupenda wale wampendao na wale wanaomtafuta katika mioyo yao yote, au ndio Mungu anaowapenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu hawapendi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akanituma siku ya leo akaniambia kwamba enda ukasemezane na watu wangu ya kwamba mchana wa leo anahitaji wote ambao tumeingia kwa nyumba lake turuhusu mapenzi ya Bwana yatimie kwa maisha yetu, na kama tutayaruhusu, Mungu wa mbinguni atajitukuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Bwana, nisomee kitabu cha Mithali kifungu cha 16 pale mstari wa kwanza na wa pili, tuone vile watu wengi wamekuwa wakitamani mambo fulani na inapofeli kutimia, ama wanapotamani mambo fulani yakikosa kufanyika, vile huwa mioyo yao inakuwa, na Mungu atajitukuza.
Mithali 17, 16 mstari wa kwanza na wa pili. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Tumeona ya kwamba hiyo maandiko yaliyo Mithali 16 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema ya kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutokana na Bwana. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huu ni ufunuo Suleimani alikuwa nao, akatambua kwamba katika moyo wa mwanadamu huwa unatamani mambo fulani yafanyike katika maisha yake, na wakati ule moyo unapotamani mambo fulani yatendeke, na ikifika wakati yale mambo yakawie, kuna mambo fulani ule moyo wa mwanadamu huwa unahisi. Na ndio sababu nao maandiko ikasema ya kwamba ama huu ufunuo Suleimani alipata ni ya kwamba ijapokuwa maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu inayotoka kwa jawabu ya maisha yako ama mambo yako inatokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo unaweza omba asubuhi, uambie Bwana, ninataka kabla jioni mambo yangu ikuwe hivi, ninataka huu mwezi wa 8 mambo yangu ikuwe hivi, ninataka familia yangu ikuwe hivi, ninataka maisha yangu yakuwe hivi. Hiyo ni maandalio ya moyo wa mwanadamu, lakini jawabu ya kuthibitisha hiyo neno inatoka kwa kinywa cha Mungu. Ndiye anaweka stampu ya kwamba kwa hakika wakati wake ukifika, anathibitisha kile ulichokuwa unatamani na maisha yako inabadilika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Yesu akaniambia kwamba tukikubaliana na kutembea na mapenzi yake, tukikubali mapenzi ya Bwana yatimie kwa maisha yetu, Mungu atabadilisha mambo mengi, kwa sababu mapenzi ya Bwana yakitimia kwako kila wakati, mapenzi ya Mungu huwa ni mazuri.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo kukawia haimaanishi ya kwamba umenyimwa. Unaweza omba jambo na ikawie, haimaanishi ya kwamba Bwana amekukataza, haimaanishi ya kwamba Mungu Amekunyima, lakini kuna sababu hiyo delay imekuwa kwa sababu labda angeachilia wakati huo ingekuingiza kwa jaribu fulani, lakini wakati Bwana anaondoa kila kizuizi ama anaondoa yale mambo inaweza sababisha, wakati anapokukabidhi kile moyo wako unatamani, once amefungua huo mlango, maisha yako anapokukabidhi ama mapenzi ya Bwana yakitimia kwa maisha yako, tayari ushuhuda wa Bwana huwa unaonekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Yesu akaniambia kwamba watu wengi wanamuuliza maswali, Bwana, kwa nini nimefunga, nimeomba, nimejitolea, nimefanya, ni kwa nini mambo yangu haiendi kama vile moyo wako unapokusudia? Kwa sababu tumeona maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Kila mtu hujitakia mema, kila mtu hutamani maisha mazuri, lakini mapenzi ya Bwana ndiyo huwa mazuri kwa hayo maisha unayotamani, kwa sababu wakati mapenzi ya Bwana yakitimia kwako, nguvu na ushuhuda wa Bwana utadhihirika ndani yako.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kuna mambo fulani wapendwa, unaweza kuitisha kwa Mungu na uone ya kwamba Mungu ni kama asikii.
Amen.
Mungu huwa anasikia chochote tunachomuomba wapendwa. Mungu sikio lake sio zito. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba kama umeomba na hujaona, tambua ya kwamba wakati wa Bwana ndio haujafika, na wakati utakapofika mapenzi ya Bwana itatimia. Kwa Mungu kuna zamu na nyakati, na wakati zamu na nyakati za Bwana zikifika, lazima mabadiliko ionekane katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kila hali unapitia ni shetani. Kuna mambo fulani Yesu huruhusu yafanyike kwa ajili ya mtu ili ushuhuda wa Bwana ukaonekane. Kumbukeni wakati Yesu alikuwa anatembea na wanafunzi wake, ilifika wakati akakutana na mtu, wakaenda wakapata mtu ambaye alikuwa kiwete. Maandiko inasema ya kwamba wale wanafunzi wakamuuliza mwalimu ambaye ni Yesu, wakamuita Rabi, tunaona huyu mtu kiwete amekaa hapa, inamaanisha kwamba ni wazazi wake walikuwa na laana, hapa ni matendo gani walitenda ndiposa akazaliwa akiwa kiwete? Yesu akawajibu akawaambia, si kana kwamba wazazi wao walikosea, na hata yeye mwenyewe hakuna makosa alifanya, lakini mambo fulani inaachiliwa kuwa hivyo, ndiposa wakati atakapokuja aombewe asimame, nguvu za Bwana zidhihirike ndani yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara mingi Yesu ungojea watu waongee.
Yes.
Unaweza omba jambo fulani, lakini Mungu kwanza ikanyangie, angojee huyo jirani haongee, angojee hao watu wa boma yenu waongee, angojee hao marafiki kwanza waongee, wakiuliza kwa wapi Mungu wako. Lakini nataka nikuhakikishie, ukizidi kushikilia imani na ukose kuvunja moyo na watu na uamini ya kwamba liwalo liwe, Mungu atabaki kuwa Mungu, na kuhakikishia ya kwamba siku ya Bwana ikifika, mapenzi ya Bwana yakitimia, lazima wakiri kwa vinywa vyao kunaye Mungu mbinguni ambaye tayari maisha yako atakuwa ameyabadilisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Yesu aliniambia kwamba mtakuwa mnaoneshana na vidole.
Amen.
Yaani mtu anasema unaona huyo tulikuwa tunamuona akikuja kwa hiyo hekalu, lakini saa hii mambo imebadilika.
Amen. Amen.
Wapendwa, mapenzi ya Mungu ni mazuri.
Amen.
Tumania nyinyi ni mapenzi ya Bwana.
Amen.
Usiangalie masauti ya watu vile wanaongea, usisikize watu wanaokuvunja moyo.
Yes.
Wewe shikilia imani ya Bwana. Wanaouliza Mungu wako ako wapi? So long as umeshikilia imani na uko upande wa Mungu, Yesu naye ako upande wako, na siku yake tu ikifika, ushuhuda utaonekana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Mtumishi wa Bwana, nisomee kitabu hicho cha Proverbs chapter 13 verse 12. Tuone vile Biblia inavyosema, kwa sababu siku ya leo Bwana amesema ya kwamba kuna mwanzo mpya utaondoka na watu wake mahali hapa. Kuna watu leo mapenzi ya Mungu yatatimia kwao. Nataka ujihesabu kuwa mmoja wao ambao mapenzi ya Bwana leo yatatimia kwa hiyo jambo umekuwa ukiita kwa muda mrefu.
Methali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, somea mtumishi wa Bwana hiyo Mithali kifungu cha 13 pale mstari wa 12. Tuone vile moyo unakuanga unaumia wakati unatamani jambo na inafeli.
Methali 13:12. Kilichotarajiwa kikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Maandiko yamesema wazi, kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo wa mtu huwa unaungua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bali haja ya mtu ikipatikana Ni mti wa uzima. Biblia inasema ya kwamba wakati kile unachotamani katika maisha yako kinapo delay ama unapokosa kupokea kile unatamani ama umengojea kwa wakati mwingi, maandiko inasema moyo wa ule mtu huwa unaungua, lakini wakati umepata kile umekuwa ukiombea, ule moyo huwa unafurahia na unafananishwa kama mti wa uzima. Hivyo hivyo ilivyo kwa wale watu mapenzi ya Mungu yakitimia kwa maisha yao. Wakati mapenzi ya Bwana yanatimia kwa kile jambo umekuwa unaombea, moyo wako huwa unafurahia. Lakini wakati hiyo jambo inakosa kufikia ama kukujia kwa wakati unaofurahia, moyo wa ule mtu huwa unaungua. Lakini Bwana akaniambia kwamba mioyo yetu isije ikaungua kwa sababu ya kile tunaomba, kwa kuwa akijafika, ni kwa sababu wakati wake ukifika, bila shaka lazima atajionyeshana ya kwamba ni Mungu ako ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Penda, unaweza kuwa umeombea nini? Ni nini hiyo unaweza kuwa umetamani kwa Bwana huo muda wote, na ikafika wakati ukaambia mtu mimi sitaomba tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mtu aliniambia kwamba yeye mahali amefika hataki hata mambo ya kanisa na hataki hata kuomba. Sasa hata anafikiria kurudi kwa dunia kwa sababu anaona upande wa Mungu haumsaidii.
Amen.
Nikamwambia pale nje kuna mbwa mwitu. Hapo nje kuna mbwa mwitu, hapo nataka kwenda. Niende hapa kwa Mungu kwa sababu kuna tumaini. Jeremiah 29 verse 11 inasema kwamba mawazo ya Bwana anayotuwazia ni mazuri na kutupa tumaini katika siku zetu zijazo. Kwa Mungu kuna matarajio ya maisha yako kubadilika anytime wakati ukiwa upande wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Yesu akasema ya kwamba anahitaji mioyo yetu ikapendezwe na mapenzi ya Bwana kutimia. Unaweza kuwa nia yako ilikuwa inatamani uwe kazi fulani, lakini nia yako ilikuwa inatamani ukuwe mtu fulani, lakini mapenzi ya Bwana ikawa iko tofauti na dhamira yako ama maoni yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo basi wapendwa, Yesu akasema ya kwamba ijapokuwa moyo unapokosa kile unatamani huwa unaungua, lakini mioyo yetu isije ikaungua kwa kukosa kile ambacho tunatamani. Wacheni tumpe Mungu nafasi, mapenzi ya Bwana yatimie kwa maisha yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Yesu akasema ya kwamba mapenzi yake kila wakati ni mazuri. Hakuna siku mapenzi ya Mungu yatakuwa mabaya. Na ndiyo sababu kila wakati ukiomba unastahili kuambia Bwana, na hata sala ya Bwana inasema hivyo. Unasikia Biblia inasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama vile huko juu mbinguni. Mungu anapendezwa sana na tukikubaliana na mapenzi yake yakitimia, kwa sababu mapenzi ya Mungu kila wakati, wapendwa, huwa ni mazuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo Yesu anasema ya kwamba anataka mpe nafasi. Mwambie kwamba nataka Mungu mapenzi yako yatimie kwa maisha yangu, kwa ndoa yangu, kwa biashara yangu, kwa mambo yaliyo mbele zangu. Ninaomba Bwana mapenzi yako yatimie. Na kuhakikishia ukimruhusu Bwana mapenzi yake yatimie, atakuwa mstari wa kwanza kuchangia kile unatamani Mungu akifungua mbele zako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Yesu akasema ya kwamba yeye ni wa zamu na nyakati, lakini watu wengi mioyo yao imekuwa ikichoka. Kuna watu huchoka kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kuna watu huchoka kwa haraka, wanachoka na kungojea Mungu.
Amen.
Wapendwa, kama tunaweza choka kwa ajili ya kungojea Mungu, je, hapa dunia hii ni wapi utavumilia kungojea kama unashindwa na kungojea Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Watu wengi watamani huwa wapendi nia ama mapenzi ya Bwana yatimie kwao. Kile wengi wanatamani ni nia zao, nia zao zitimie, na nia za mtu inaweza kuingiza mahali pabaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kuwa nia yako unatamani tu upate 100,000, lakini mapenzi ya Bwana ukuwe na milioni 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ni vizuri kukubaliana na mapenzi ya Bwana.
Amen.
Vile Bwana amekutaka uwe, kubali kukaa kulingana na mapenzi ya Bwana. Ruhusu mapenzi ya Bwana yapate nafasi katika maisha yako.
Mapenzi ya Bwana yakipata nafasi kwako, lazima ushuhuda wa Mungu uonekane. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usije moyo wako ukaungua, kwa sababu tumetambua kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Mtu hujipangia mambo akasema, mwaka huu nitafanya 1 2 3, nitafanya hivi na hivi. Nilikuwa nimepanga huu mwaka tarehe kama mwezi wa 8 nitaenda kwa mahali nimeoa. Hiyo nilisikia nikisema hapo, nia yangu ikawa hivyo, lakini mapenzi ya Bwana haikuwa hivyo. Mungu alikuwa anajua kuna corona itakuja na itachangia watu waweze kusanyika mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hivyo Mungu huwa anaona pale mbele, lakini ukiruhusu Bwana mapenzi yake yatimie, lazima Bwana aonekane kwa maisha yako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hivyo wapendwa, tusije tukalalamika kwa mambo fulani tunayokumbana nao tukiwa katika wokovu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mkristo wa haki huwa aishi kile huwa anafanya ni mapito huwa anapitia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu wa Mungu huwa aishi, mtu wa Mungu huwa aishi kabisa.
Amen.
Kile huwa kinafanyika ni mapito huwa anapitia, na hiyo mapito ukimtumainia Bwana kuna suluhisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na niko na imani ya kwamba Bwana atatupa ushindi.
Amen.
Mungu akaniambia kwamba anahitaji vile nimekuwa nikimtumainia tangia mwanzo, nikiambia Bwana wacha mapenzi yako yatimie kwa hiyo huduma.
Amen.
Mungu anataka na hata wewe kwa mambo unaofanya, wacha mapenzi ya Bwana yatimie. Na mapenzi ya Mungu ni mazuri.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Na Mungu atajitukuza na atatenda makubwa kwa kuwa yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, mtumishi wa Bwana nisomee kitabu kilio Mhubiri kifungu cha 3 mstari wa 11.
Mhubiri kifungu cha 3 mstari wa 11.
Maandiko yanasema nini mtu wa Mungu?
Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake,
Kila kitu Mungu amekifanya kizuri kwa wakati wake.
Tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao,
Tena ameweka hiyo milele ndani ya mioyo yao,
ila kwa jinsi wanadamu wasivyoweza kuivumbua
ila mwanadamu asije akaweza kuipumbua
kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho.
Kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hadi mwisho.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana amesema ya kwamba kila kitu anakifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ili kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuipungua kazi ya Mungu atakayoifanya tangu mwanzo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kitu anakifanya kizuri kwa wakati wake.
What?
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba kama kuna jambo umeitisha Bwana na bado hajatenda, ni vizuri kuelewa wakati wa Bwana bado haujafika, kwa sababu ukitimia lazima Bwana atende kitu kizuri kwako kwa wakati wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ni vizuri kuendanisha na Mungu na ni vizuri kufuata sauti ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ni vizuri kufuata sauti ya Mungu na kuendanisha na Mungu, kwa sababu wakati unapotembea pamoja na Bwana na yeye ako upande wako, kila utakapomuita Bwana ataitika.
Amen.
Usikubali kukimbia mbele ya Bwana na usikubali kubaki nyuma.
Amen.
Tembea mkiwa pamoja na yeye, na Bwana atakupa kibali na atakupa ushindi wa kila jambo.
Amen.
Amesema ya kwamba kila jambo zuri analitenda kwa wakati wake.
Amen.
Unajua kuna watu wengi nimekutana nao kwenye madhabahu. Kuna watu wanataka miujiza, lakini hawataki mwenye kutenda hiyo miujiza, hawamtaki.
Amen.
Lakini wao wanataka muujiza na mioyo yao.
Amen.
Lakini akikuja kwako anakuambia, mchungaji, niombee nibarikiwe, niombee Bwana nifanyie hivi na hivi, lakini kwa moyo wake yeye hayuko tayari kufuatana na mwenye kufanya huo muujiza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Na hapo ndipo watu wengi wameweka utofauti katikati yao na Mungu, kwa sababu muujiza ndio ukiupata, na Yesu akuje siku hiyo na muujiza umeupata, na mbinguni hauna hazina, faida yako itakuwa ni gani?
Ona.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeah. Kuna watu wengine nimekubana na wao, wakaniambia mimi kile nataka kwa Mungu ni baraka tu. Hakuna kitu kingine unataka? Mimi nataka tu Mungu anibariki peke yake, hiyo ndio nataka.
Utaki Mungu wewe akae na wewe, hata kutembea pamoja na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kweli watu wako tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Baada ya hii maisha hapa duniani kuna maisha mengine ya kuishi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii kifo ya kwanza watu wanakufanga, hiyo ni ya kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii watu wanakufanga. Biblia inasema aliyezaliwa na mwanamke siku zake zimesha taabu na ni fupi hapa duniani.
Amen.
Ni maandiko inasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zimejaa shida na ni fupi hapa duniani.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ni kweli kila mtu ataondoka. Hiyo kifo ya kwanza ni ya kila mtu. Uwe archbishop, uwe nani, uwe bishop, uwe nani, hiyo ni ya kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo huwa ni ya kila mtu. Lakini baada ya hii kifo, maandiko inasema wakati parapanda itakapolia, makaburi itapasuka na wafu watafufuka.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Sasa kuna ile mauti ya pili ambao sasa wale watu kufa saa hii, kuna mahali huwa wanaenda kukaa wakingojea hukumu, ndiposa watakaofufuliwa baada ya paradiso. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Matendo ya mtu hapo kutakuwa na kifo ya pili. Kuna wale kifo ya pili ndio wale wataingia jehanamu, wachomeke na moto wa milele na milele.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kuna ufufuo mpya kwa wale watakaoingia paradiso.
Amen.
Maisha yao yote hakuna kifo tena na hakuna kilio.
Amen.
Hiyo ndio inaitwa mauti ya pili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hii ya kwanza kila mtu anaingia.
Amen.
Lakini hii ya kwanza inategemea umeondoka na wewe ukiwa na hali gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inategemea umeenda ukiwa umejiandaa kivipi. So vile umeenda ukiwa ndio itachangia next ijulishane mahali utaingia pako namna gani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Hivyo basi ni vizuri kumwamini Bwana ili Bwana akapate nafasi kwa kila mioyo. Na ni vizuri kukubali mapenzi ya Bwana yatimie kwa maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe umekubali mapenzi ya Bwana yatimie, ukiyaruhusu ushindi uko upande wako.
Amen.
Usisikize watu wengi wanasema wapendwa.
Yes.
Wewe simama na Mungu wako.
Amen.
Yesu anakujua vyema.
Amen.
Watu wanaweza kuhukumu kwa sasa, lakini hukumu ya haki inatoka kwa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu wanaweza kuangalia waseme huyu dada analinga ama mwanaume ako na maringo, kwa sababu ya ile labda bidii uko nayo, ama vile umejiachilia mbele za Bwana, ama vile uso wako na moyo wako unapenda Mungu.
Amen. Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Lakini kuwe vile wanakuhukumu kitofauti na vile Bwana anakuwazia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu walikuwa hapa wakawa wanahukumu watumishi fulani hapa, lakini walikuwa wanahukumu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Ninaomba Mungu aondoe hii corona.
Amen.
Tumwabudu vile inavyohitajika.
Amen.
Niko na imani Mungu ataondoa.
Amen.
Wapendwa, Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Mapenzi yake yatatimia siku moja.
Amen.
Kwa sababu watumishi wamemuita kwa wingi.
Yes.
Si kana kwamba hana uwezo wa kuiondoa leo.
Amen.
Lakini kuna vile amekula jana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Na wakati wa Bwana ukifika, mtaamka usikie hiyo hadithi hakuna tena.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtaamka mpate hiyo kitu hakuna.
Kuna. Amen.
Sababu hiyo ni roho, ni spirit.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inatembea na upepo.
Amen.
Kiongoza mapua imekukamata. Kiongoza macho imeenda. Sasa imetupia punishment. Kufunika midomo na kuoga mkono kila wakati. Na unaoga na ukudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Lakini Mungu atajitukuza na ataonekana kwa kila mbinu, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo basi wapendwa, Bwana akaniambia kwamba anawapenda sana na kuna mambo atatenda kwenu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Kuna mambo Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mambo Bwana atatenda.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo basi kwa machache naamini kwamba kuna kitu Mungu amependa.
Amefanya katika maisha yako.
Amen.
Umetambua kwamba Bwana anatamani moyo wako ukajitolee kwake na ukubaliane na mapenzi ya Mungu yatimie kwa maisha yako. Kwa hivyo kama umeona delay, kama kuna kitu umeona kimekawia kwako, mpendwa, moyo wako usije ukaungua. Jipe moyo na tuendelee kumuita Bwana, na siku ya Bwana ikifika, kwa sababu ametuambia hii ni siri kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ni siri kwake. Hii ni mambo Mungu anafanya kwa siri, kwa sababu amesema hiyo Mhubiri 3:11 amesema ya kwamba yeye anafanya mambo kwa wakati wake, na akifanya kuwa hivyo mwanadamu asije akatambua kitakachotokezea baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo labda leo hii labda Mungu amenitumia neno, ndio mapenzi ya Bwana yanaenda kutimia kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua sababu Biblia imesema Waebrania 10:38 inasema ya kwamba mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukae tukijua kwamba wakati wote mapenzi ya Bwana ndio mazuri, na yakitimia lazima Mungu atende.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.